Sasa kati ya kauli ambazo pia weekend hii hapa zimetrend kabisa ni kauli ya Zitto Kabwe, na hiyo ilionyesha kama watu ambao wapo kwenye entertainment industry, kwa maana ya kwamba kuna watangazaji, tunasema waandishi wa habari, eh?
Eh. Eh.
Kuna comedians, lakini pia kuna wasanii wengi wamechukua form. Imeonekana kama wataenda kuundermine ama kupunguza, tunasema kudogosha bunge kwa mujibu wa kauli yake, lakini iko hivyo, umeona bana.
Watadogosha kwa namna ipi kwamba watakuwa wamekusanyana wengi bungeni?
Unajua kudogosha inawezekana labda shughuli ambao wanaifanya wasanii ni watu ambao wanaonekana kama hawajai kuwa serious, yani wako ile hali fulani unserious kwenye mambo yao, eh?
Eh.
Labda mtu anachekesha ni comedian na nini, inawezekana labda kwenye mambo ya politics sio vitu vyake.
Ah.
So kwa upande pia wa Nalimi kwake anaonaje mtazamo wake na vitu kama hivyo hapo?
Kwanza watu inabidi wafahamu kitu. Cha kwanza, siasa ni tasnia pia. Yaani kuna tasnia ya habari, tasnia ya mpira, tasnia ya uchekeshaji na siasa ni tasnia pia. Sasa alafu kitu kingine cha kufahamu ni kwamba kinachoenda kupiganiwa pale ama watu wanachokifaitia ni uongozi. Kila mtu na background yake, unanielewa? Background ya mtu haiwezi ikamfanya yeye akose nafasi ya kuwa kiongozi kama alichokuwa anakifanya ni sahihi, unaelewa? Na tukija kwenye ukweli wa mambo ni kwamba kufanya sanaa ni sahihi na imekubalika na ni halali kwenye taifa, na huyu mfanya sanaa haiko maana kwamba haitakiwi kwenda sehemu nyingine, ni maamuzi yake tu, unanielewa? Tutamjaji mtu kwenye performance yake ya uongozi, sio kwenye character ama wasifu wake wa nyuma, haiwezekani. Na kama tukisema kwamba uchekeshaji labda sio kitu serious, ni kutoe tu wasiwasi. Kama hauna akili huwezi kuchekesha. Mimi nafanya stand up comedy, huu ni mwaka wa 8. Kama hauna akili huwezi kufanya comedy. Yaani hicho kitu kieleweke. Alafu labda nitoe mfano tu ambao uko open. Rais wa Ukraine alikuwa ni comedian. Siwezi nikasema hata alikuwa, kwa sababu comedy iko ndani yake tayari, ni comedian tayari. Na okay, ametoka kuwa comedian na au amekuwa president wa nchi. Sasa tunasemaje kama uchekeshaji sio kitu sahihi, ama mtu ambaye anakuwa mchekeshaji anadogosha bunge kwa maana ya yeye kutokuwa serious? Sasa how? Kwa maoni yangu mi nadhani ni hofu pia ya viongozi, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Kilichotokea ni hiki, imetokea kwamba wachekeshaji tumekuwa maarufu sana, comedy imeshika karibia huu mwaka wote, naweza nikasema yani na confidence ya kusema sasa hizi kwenye entertainment industry comedy ndio tasnia namba 1. Sasa wachekeshaji wamekuwa wana make noise sana, wanaonekana sana, wana numbers nyingi on social media, kwenye interviews, kwenye mass media wanaonekana wao kila sehemu hapo. Sasa ni ile hofu tu like, sasa mbona kama hawa wanakuja kuchukua viti vyetu? Mimi nadhani ipo kwenye hofu sana, lakini ukisema kwamba huyu mtu anashindwa kuperform sio kweli. Wewe unasema mchekeshaji hayuko serious. Okay. Wachekeshaji hao ambao mnasema wako serious, okay, wamepita vyuoni. Haya, si wana degree hawa wachekeshaji. Mimi na degree ya real estate. Kwa vigezo tu cha kuwa na degree mimi siwezi kuwa kiongozi. Sasa je, sasa tusiamini kwamba kwa sababu mtu amejitoa amekuchekesha wewe manake hayuko serious, manake hana akili. Yo, huwezi ukafanya comedy kama huna akili. Na hata tukienda kwenye tasnia nyingine, mimi nimekuwa nawashuhudia wanahabari na nawaona wanahabari mpaka leo, na mnafanya kazi nzuri na kazi inafanyika vizuri, na unaona kabisa this guy is smart. So kwa sababu tu ni mwanahabari haitakiwi kuwa mbunge. Tukumbuke hapa, kwani vigezo vya kuwa mbunge ni? Tuliambiana elimu sio kigezo kikubwa. Tuliambiana awe mwanasiasa, awe na amefuata taratibu zote za chama, hawe hana makosa labda ya makosa fulani ya jinai ambayo labda makubwa yaliwahi kutokea nyuma, awe na akili timamu. Sasa kwa nini leo huyu mtu ambaye ana vigezo vyote, kwa sababu tu anafanya hakuwahi kuwa mwanasiasa kabla, ionekane kwamba anafanya makosa? Je, leo hii na sisi akitokea mwanasiasa fulani akasema anataka kuingia kwenye tasnia labda ya entertainment, na sisi tuseme nyinyi mnaichukuliaje sanaa yetu, hatukutaki wewe.
Yeah. So kauli yake hiyo ni sio sahihi kwamba inaenda kushusha heshima ama kupunguza pia thamani ya bunge hiyo, si ndio?
Yeah, kwa sababu hata kiongozi wa siasa hata kama sio kuigiza yeye anaweza akaja na kampuni labda ya kuzalisha filamu, kwa na sisi tumkatae kwa sababu hahusiki. Kwa hiyo na huyu mwanasiasa akianzisha media, na yeye sisi tusiende kwenye media yake kama wanahabari kwa sababu yeye alitudharau before, au kwa sababu yeye alikuwa mwanasiasa. Hii habari amejua vipi mambo ya media huyu? Alikuwa mwanahabari, alikuwa ni mbunge.
So binafsi yangu mi nadhani ni hofu tu, lakini hamna ukweli wowote kwamba eti mwanasanaa ambaye hayupo kwenye siasa akataka kuingia kwenye siasa eti analidogosha bunge. Hapana, tumeshuhudia hao watu ambao walitakiwa kuwa ambao labda ndo wanastahili zaidi, lakini mbona maboko tunayaona? Kwa kumbe tunahitaji tu kiongozi. Sasa basi tumpime mtu kwenye uongozi wake na hoja.
Okay. Mimi nachojua bana, watu ambao wako kwenye tasnia hii ya entertainment wana connect zaidi na mtaa, wana connect zaidi na jamii na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hiyo sometimes kwenda kurepresent mambo yao ama kuwafikishia mambo yao bungeni huko na sehemu nyingine kama hizo hapo, ama kuwa kwenye position za uongozi ni kitu poa sana. Kwa upande wa Nalimijoseph. Sasa iko hivyo, iko sahihi sana eh?
Iko sahihi kwa sababu jamii unajua mtu anayetoka mtaani kasoma labda hivyo hivyo kwa kuungaunga, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Kaenda chuo hivyo hivyo kwa kuungaunga, kaelewa msoto wa mtaani. Basi mimi naamini mtu huyu akienda kuwakilisha jamii atajua anachokiongelea kina gusa engo ipi.
Kabisa.
Naelewa. Kwa hiyo hata anayozungumzia hao wachekeshaji, anayozungumzia wanasanaa ni watu ambao wapo kwenye jamii mpaka wanachekesha pale mbele, ina maana wanaijua jamii vipi, na tukiongea hivi wanacheka vipi.
Yeah.
Unaelewa?
Kikubwa tu ni kuwa na ile vision na kujua kwamba jamii yako inahitaji kitu gani.
Yes. Na ndio maana mimi nasema labda hii kauli, labda kuna watu yeye ambao anawaona direct kwamba hawa wanaenda kuharibu bunge.
Yeah.
Ndio angebidi aseme bwana kuna mtu fulani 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 hawa bwana hivyo, lakini akisema in general anakuwa amekosea.
Okay. Yeah, yani mpaka hawa.
Ila kama kuna watu yeye ambao wanawajua vizuri akili zao, hapo sawa.
Okay. Kwa upande wa Nalimi bana, kwa kumalizia malizia hapa kwa kumalizia malizia, Nalimi atuambie pia kwamba yeye ana plani zozote. Kuna siku labda una ndoto ya kuwa mwanasiasa kwenye jamii yako hapo, ukaongoza ukaenda kuwawakilisha bungeni na sehemu zingine kama hizo hapo?
Mimi kiukweli mimi siasa siwezi kuwa mwanasiasa. Naweza kuwa kiongozi ila siwezi kuwa mwanasiasa. Mimi naweza nikawa kiongozi wa mtaa wangu kama unavyosema hapo, ama kiongozi wa wananchi kama unavyosema kwamba sauti yangu inasikika, naweza kuelezea.